Kwa nini siku hizi wazazi wengi hawahimizi watoto wao kuhusu hofu ya Mungu? Dada atatuambia anaitwa nani na anashughulika na nini, na atatueleza, atatoa maoni yake yeye anavyochukulia. Dada, habari yako?
Salama tu.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Mwanahamisi Selemani Maulidi au kwa jina la AKM wangu.
Mariamu wangu, nani mwanamsi wangu.
Mwanahamisi wangu. Hili swala nalichukulia ni kwa watoto wetu wa sasa hivi hawasikii. Hata ukimueleza masuala ya Mwenyezi Mungu mtu hakuelewi. Kwa hiyo sasa hivi watoto wetu wameshavurugwa na maisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba watoto wengi sasa hivi hata ukimwambia swala la Mwenyezi Mungu hawasikii, hawaoni kwamba wewe hichi kitu sio kitu kizuri, hawaoni, hawasikii. Hebu niambie hili swala linakuwaje? Kwa sababu kimfano kama mama yangu alikuwa ananiambia ukifanya hili Mwenyezi Mungu hapendi, ukifanya hili Mwenyezi Mungu hapendi, lakini leo hili limetokea hivyo. Hebu niambie inakuwaje?
Hili swala linachangia na maisha kuwa magumu. Na ndio maana watoto wa sasa hivi hawasikii, kwa maisha yamekuwa magumu, wanajichanganya na masuala ya ulevi. Kwa hiyo ndo maana wamekuwa hawasikii kwenye masuala ya Mungu.
Dada anasema watoto wengi wameshakuwa kwamba hawana hofu ya Mungu, wamekuwa kwamba kila wanachoelekezwa na wazazi wao hawasikii. Hebu niambie, kwa nini mtoto, wanasemaga wazazi kwamba mtoto mkunje angali mbichi, inakuwaje kwako?
Mtoto ushamkunja angali yuko mbichi, kwa kusema ukweli, kwa hali ya sasa hivi kashakunjuka siku nyingi tu na huwezi kumkunja tena. Akiangalia na maisha yenyewe aliyokuwa nayo, aliojichanganya mitaani, unakuta na anakuta tofauti na yale uliokuwa umemkunja mwanzo. Watoto wa kipindi kile cha nyuma walikuwa watoto wema ambao wanakusikia, hata walikuwa wa kike pia walikuwa wanakusikia, lakini kwa sasa hivi watoto wa kike wamekuwa hawasikii, afadhali hata watoto wa kiume.
Lakini siku hizi unaambiwa kwamba mtoto wa kike usimlinde sana kama unavyomlinda mtoto wa kiume, kwamba siku hizi watoto wa kiume wanalindwa sana. Hebu niambie hili swala likoje?
Kwa watoto wa kiume kuwalinda, yani sijui nikwambiaje. Hapo mtihani nao.
Hapo mtihani.
Kwa sababu ni wote sasa hivi washavurugwa tu na maisha. Hata ukisema mtoto wa kiume au wa kike, unaona tena afadhali hata wa kiume kuliko wa kike.
Yeah.
Ndio changamoto tulizokuwa nazo sasa hivi. Kwa mtoto yupi, wa kiume au wa kike?
Wote wazazi wakiwa wadogo wanaenda kuwatafutia wazazi wao ili wale
Hata shule unakuta hawaendi kama hivyo tuliokuwa nao, shule hawaendi. Mtu unamkuta mtoto anaingia hata kupiga daladala ili mradi wa nini familia yake wapate kula.
wapate kula.